Huyu ni mpinzani mgumu. Hii ni raundi ya 6 inakwenda, ni buti ya raundi 10 ambazo wanakwenda kupigania mkanda wa WBC ambao kwa sasa upo chini ya Ibrahim Mafia.
Mafia, his score.
Kinachoonekana hapa pengine huenda tukaona kagawana raundi mbili mbili kwa kuoneshana upinzani wa hali ya juu, ama pengine kuiacha raundi ya mwisho na ya 10 kuweza kuamua jambo hili, lakini hicho ni kitu ambacho nasema pia ni kama utabiri tu, kwa sababu wenye uwezo wa kuamua kulimaliza pambano hili mapema ni wao wenyewe mabondia, kwa namna ambavyo wataendelea kuwa na ukomavu katika ulingo, lakini pia kuwa na utulivu wa hali ya juu.
Nimemsoma Aliou ni kama vile dakika za kwanza za round anakuwa anatafuta pointi zake za kuscore, then anakimbia. Akiingia tu round anatafuta point, anascore, anascore, anakimbia. Kwa hiyo hii iwe ni kama vile ni ndo ujanja wake ambao anautumia kumdhibiti Ibrahim Mafia. Lakini Ibrahim Mafia amekuwa ana force sana kuingia ndani ili apate kuscore, lakini amekuwa na move nzuri sana Aliou ambazo zinamtoka. Hiyo imeingia, maana ile jab kama zile zilikuwa zinaingia zinadhoofisha, zinafanya uanguke.
Yes, amekubali ile. Alipiga left hook nzuri, lakini ile cross counter mwamuzi anamwambia Aliou kwamba ukicheza na mwili sometimes naweza nikaukata alama, kwa sababu kitu ambacho amekifanya kimehatarisha maisha ya mwenzake, kwa sababu akianguka inaweza ikaleta dosari, kwa sababu akianguka chini unaweza akagusa kichwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye mchezo wa boxing ambao una sheria zake na kila mchezo una sheria zake. Na mimi nina imani kubwa sana Aliou ni moja kati ya bondia imara, ni bondia mgumu, na Ibrahim Mafia ni bondia imara na ni bondia, lakini namna ambavyo anatupa mchezo ni mchezo wa mbinu. Aliou amekuwa hashambuli sana, lakini tazama namna ambavyo anajilinda. Amekuwa akilinda tumbo lake, analinda chesti zake, lakini pia katika eneo la paji la uso anajaribu kuficha asipigwe ili iweze kumletea cutting. Na unaona namna ambavyo Ibrahim Mafia anamtafuta Aliou.
Ni pambano ambalo linadhihirisha ni kweli kabisa mkanda wa WB Africa Championship kwa upande wa Ibrahim Mafia huenda kupotea kwa uwepo wa Aliou Lasisi katika ulingo, kulingana na kwamba upinzani ni mkali kwelikweli.
Natamani
Ona hapa jabs ambazo zinapelekwa katika uso wa Ibrahim Mafia zinafika katika eneo ambalo Aliou Lasisi anadhamiria kulifanya, na huenda pia hata majaji nao wakawa na wakati mgumu kuamua ni nani ambaye anaweza kweli kuibuka na ushindi katika pambano hili hadi kufikia hivi sasa, ikiwa ni raundi ya 6, raundi zikiwa zimesalia 4, na hadi hivi sasa tunachokiona hapa ni upinzani wa hali ya juu, ubora uliotukuka kati ya mabondia wawili vijana, lakini wakiwa na uwezo wa ambao ni mkubwa zaidi.
Sahihi, sahihi.
Sekunde takriban 10 zimebakia kutimia dakika za kumaliza raundi hii, lakini natamani kuona movement za Ibrahim Class zikiongezeka, kwa sababu hii itamdhoofisha mpinzani wake na kumchosha. Kwa hiyo zile move, ile ringi hiyo inakatwa sana, yani hiyo inakatwa zaidi, yani hiyo inakatwa kweli. Hii itamfanya miguu ya Aliou izidi kudhoofika.